Mstari.
Mimi naitwa Chris B wa Ebony FM na hii ni The Splash, unyade wa aina yake pia kiburudani zaidi na zaidi. Mwanamuziki HUSSEINMACHOZI amekwenda mbali zaidi na kusema kwamba kuna maisha baada ya ustaa, huku akitoa somo la bure kabisa kwa vijana wengi ambao wamekuwa wakifukuzia ndoto ya kuwa wanamuziki wakubwa na wenye mafanikio, na miongoni mwao pia wakiikacha elimu kwa madai kwamba haina mchongo wowote kwenye maisha yao na kuipa kipaumbele kipaji cha muziki.
Kikubwa ambacho nawashauri watu ambao wanaanza hii game na wanatamani kuifanya, wasitegemee muziki peke yake. Wafanye muziki, wafanye business, kama ni shule aende, kama ni yani kipato kiingie out of music, kwa sababu yani ukiwa unategemea muziki tu, muziki unakujaga una block, una stop, kwa sababu unazaliwa kila watu. Huwezi kuwa wewe, lazima ukubali, huwezi kuwa peke yako. Inabidi nafasi tu lazima utakuja kuiachia, na ukiachia kama unategemea muziki peke yake inakuwaje? Kwa hiyo watu wafanye kazi, wasome, wafanye biashara. Kikubwa ambacho nawashauri watu ambao wanaanza hii game na wanatamani kuifanya, wasitegemee muziki peke yake.
Rapa NYANDUTOZZY ameiwasha taa ya kijani kuashiria ujio wa ngoma kadhaa kutoka kwenye kundi lake la muziki la B.O.B Micharazo baada ya kujipa likizo ya miaka miwili mpaka sasa toka walivyoachia ngoma yao ya X miaka 2 iliyopita.
B.O.B Micharazo ni familia. Nadhani mwanzoni tulikuwa tunaendesha game yetu tukiwa kama madogo, so watu wamekuwa, kila mtu ana majukumu, ana familia, so ile time ya kujipata sisi muda kwa muda tunajikuta ni chache sana, lakini ngoma zipo, tuna target time kwa sababu tuligawana muda, kila mtu afanye kwanza solo artist. So inshallah Mungu akipenda, very soon mtaona project za B.O.B. Yeah man. B.O.B Micharazo ni.
Yes, okay. Mmoja kati ya marapa ambaye pia alitengeneza umaarufu wa aina yake kutokana na michano yake kutumia lugha ya Kisukuma anaitwa Nkunda Star. Amefungukia kuwa na utajiri wa ngoma kibwena ambazo zipo store, na wakati huo hizo ngoma zipo katika miondoko tofauti tofauti ili kujiondolea matabaka ya kufanya aina moja ya mziki ambayo inaweza kumgawa na mashabiki wa aina nyingine ya mziki ambao ni wengi zaidi na zaidi, na hivyo kwenda sako kwa bako kuhakikisha kwamba pia mashabiki wake wanakuwa wanakwenda sambamba na wale mashabiki wapya ambao wanaendelea kuwavuna kwenye aina nyingine ya miondoko ambayo ameamua kuifanya mwanetu kabisa kuitwaga Nkunda Star.
Kwanza ambacho naweza nikasema ni kwamba mziki hauna mipaka, na mimi nimekuwa ni aina ya wasanii hao au wanamziki wa aina hiyo. Mimi sina mipaka ya muziki ambao ninafanya. Nina uwezo wa kufanya kila aina ya muziki ambao upo kwenye hii dunia. Kwa hiyo nimepewa kipaji hicho na nina uwezo huo. Kwa hiyo muziki wote nafanya. Mimi sio msanii wa trap. Mimi trap nimefanya, lakini nimefanya kwa sababu nilipenda na nikafanya na nitaendelea kufanya, lakini sio kwamba nitakuwa ninafanya trap kila mara kila mara, kila wimbo wangu utakuwa trap. No, kuna miziki mingi, kuna afro, kuna dance, kuna hip hop, unajua hard beats, ile hard hip hop, kuna rhythm, kuna reggae. Kwa hiyo kuna aina nyingi ya muziki ya kufanya, lakini sio kwamba hivyo yani, na sioni kama kuna tatizo kwenye hilo.
Huyo ni mwanetu wa kutoka Nkunda Star. Hivi ndivyo ambavyo tumepigia mstari kwa siku ya leo kupitia The Splash ya Ebony FM. Inaitwa Chris B wa Ebony FM, na asante sana kwa kuichagua Ebony FM. Mida hii hapa tunamaliza utata utatani, mida yetu itakavyotimba kitenteni, lakini karibu sana kwenye lamara hii ya kiburudani kutoka kusini mwa Tanzania.